Kikosi kazi.
Wale wa kikosi kazi, hata nikiona mtu wa aina ya kikosi kazi kanisani kwangu namfukuza. Hapa ningekuonyesha tu nguo anazozivaa yani. Magauni marefu, vilemba, nini yani wanawake hata mvuto hawana. Mimi I cannot pastoring them.
Lakini hata sisi watu wa Mbarikiwa, wewe unapotuona sisi watu wa Mbarikiwa, sisi tunataka kusikiliza wewe. Wewe unataka simama mbele yetu wewe. Wewe unaweza kutuhubiria sisi. Naweza kukuhubiria wewe injili. Mimi nitakuhubiria injili wewe, sijui nabii chawa nani sijui. Nitakuhubiria wewe injili ambayo itakuokoa na utapiga goti na nitakuongoza sala ya toba. Mimi Modesta.
Mbarikiwa ni mpumbavu.
Walete watu wako waliovaa vimini, waliovaa visuruali, waliovaa nguo ya gharama yoyote, walete mbele yangu. Mimi nitakuja, na ukitaka nitakuja na hii ambayo nimeshutia, ukitaka, au hiyo nyekundu unayoisema. Mimi nitakuwa na hiyo nyekundu. Wewe walete watu wako waliovaa vyovyote, waliovaa mawigi, waliovaa hereni za dhahabu, waliovaa cheni, waliovaa mabangili ya dhahabu, walete mbele yangu, alafu waje watambe mbele yangu.
Mitume na manabii wananisikiliza, na nikiwaambia wamcharukie hata hapo Mbeya atakimbia.
Tunawasubiri kwa hamu sana. Na ukifanikisha, yani kumfukuzisha Mbarikiwa Mbeya, mamlaka za kuzimu na za duniani zitakupataje? Ushawahi kusikia nabii gani au mtume gani ambaye anavuma huku Mbeya? Fungulia hizo mbwa ambazo ulikuwa umezifungia baada ya Mbarikiwa kupiga tu mbwa tote. Mimi hapa. Mimi nikisimama mbele yako.
Lakini mbaya zaidi, huyu Mbarikiwa anapotosha kile ambacho Askofu Maboya amekizungumza.
Wewe unakuta mtu mzima ana mke na watoto watatu na ndevu analivyo, anauza uduvi, ataishi mjini hapo? Mtu ana watoto sita anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Anauza ubuyu na uduvi, huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii.
Kuuza ubuyu na uduvi, ikiwa unauza ubuyu na uduvi ama kufanya biashara ya hali za chini, hustahili kuishi katika nchi hii. Mnaopata nafasi wakati wote kusimama mbele ya watawala, wakiwapa nafasi ya kuongea, hivi kwa nini hamtumii nafasi hiyo kutetea watu wanaolia, watu wanyonge?
Jamaa akome kabisa kuwatukana watumishi wa Mungu.
Ilitakiwa afanye nini ili labda kuliweka sawa ili kwa ile speech ya Askofu Maboya?
Sio unauza ubuyu na uduvi, hapo umemuongeza huyo mtu. Alafu huyu dogo nimwambie tu kitu kimoja, huyu Mbarikiwa. Naweza nikamtumia kitu kizito.
Kumtumia kizo kizito.
Tamtumia kitu kizito, tamtumia malaika yule aliyenyonga maaskari wa Sankeribu 100,000. Takomandi viumbe wa rohoni waje wakushughulikia hapo Mbeya. Siku 4 tu
Siku 4.
nitamtumia kitu kizito hata amini.
Hili lijitu hapo unaliangalia hili lichawa linakuwa ni linachochea mamlaka. Yaani mamlaka ziharakishe, yani Mbarikiwa anatunyima lao mamlaka, harakisheni mchukueni. Yani ni kama amepanga jambo la kufanya, ambayo anasema ndani ya hizo siku 4 amepanga jambo la kufanya, haimize mamlaka zifanye jambo ndani ya hizo siku 4, alafu likitokea basi aseme hapo Mungu amefanya. Unahimiza mwenyewe, unachochea mwenyewe moto. Halafu unachochea, unapochochea moto unategemea nini? Na moshi unafuka, unakuwa unategemea nini? Si ni moto wake. Sasa unachochea mwenyewe moto, unakuwa unachochea, unachochea, halafu hapo unasubiria moto wake ndani ya siku 4. Kwa hiyo kwa namna ulivyo pressurize watu ndani ya siku 4 wachukue, wakuchukua hatua, wachukue hatua, halafu uje useme Mungu ametenda. Wewe ni wenda wazimu. Acheni wenda wazimu, nyie fanyeni yenu tu yaishe. Nyie tekelezeni ya kwenu tu yaishe. Acheni kusema sijui Mungu amesema au sijui kitu kizito. Nyie yani wewe tokeza na lilungu lizito, mpige Mbarikiwa kichwani. Hiyo ndio tunayojua, hayo ndio mtakayoyafanya. Wewe tokeza tu na lilungu lako kichwani, mpige Mbarikiwa, kesi ishe. Ndani ya siku 4 hizo ili uonekane nabii wa kweli. Au tuma watu au unaotaka kutuma wamfanyie tukio Mbarikiwa, au wewe mwenyewe panga tukio tu la mashambulizi kama unataka, kama mnavyosema kama anatukana Mbarikiwa, anatukana au watu wanaowatukana. Yaani nyie hivi kweli nyie ni wapole? Hekima hiyo hamna. Mtukane mnyamaze kimya nyie.
Ambao macho kabisa yanaonekana kabisa, yani yamelewa, yani ni macho tu kabisa yanaonekana hii mijitu mikatili ina roho mbaya. Upole huo hamna. Wa kutukana mtukano na Mbarikiwa. Mshindo kwenda kumfunga. Nyie. Mimi Modesta nimesaidika na injili hiyo ya Mbarikiwa. Sijui ni utajiri gani ambao mnasema nyie ni utajiri. Sijui utajiri gani. Biblia inasema mtu hapiti kula na kunywa. Mimi nakula na kunywa na nalala, sidaiwi kodi. Na akili yote hiyo nimeipata kwenye injili ambayo inahubiriwa na Mbarikiwa. Sidaiwi kodi. Ni wale wauza ubuyu wapumbavu, lakini tunaishi kwetu. Tumesimamiwa, hatujahubiriwa injili ya kwamba sijui pokea nyumba kwenye ulimwengu. Nilisimamiwa. Mimi hapa. Mimi nikisimama mbele yako ninaweza kukuhubiria wewe injili. Mimi nitakuhubiria injili wewe. Wewe nabii nani sijui, nabii chawa nani sijui, nitakuhubiria wewe injili ambayo itakuokoa na utapiga goti na nitakuongoza sala ya toba. Mimi Modesta.
Wewe na Mbarikiwa, nani ambaye anafuatiliwa zaidi na watu wengi, lakini pia nani ambaye ana jina kubwa?
Kuhusu jina mimi sijui, huwa sijali hayo mambo ya majina. Ila unafuatiliwa na watu wengi kina nani?
Okay.
Wale watu wake wa kikosi kazi wale. Mimi wa hivyo sitaki hata wanifuatilie. Watu wale wa kikosi kazi, hata nikiona mtu wa aina ya kikosi kazi kanisani kwangu namfukuza.
Kikosi kazi.
Kwa sababu sijaitiwa kuchunga watu wa aina hiyo.
Kwa nini unamfukuza?
Naonaga pale nguo nyekundu, magauni. You cannot put me there. My friend. Huwezi ukati.
Upendi nguo nyekundu?
Ya, sio nyekundu, yani aina ya nguo unazovaa. Yani tafuta, sijaona hapa, ningekuonyesha tu nguo anazozivaa yani.
Si watumishi au?
Magauni marefu, vilemba, nini, yani wanawake hata mvuto hawana. Mimi I cannot pastoring them.
Yeye anataka watumishi wa ukweli, sio mavazi.
Yeah. Sasa wa ukweli ndio wale. Wa ukweli ndio wale.
Hatuna mvuto. Unajua nini? Yaani kama hapa hatuna mvuto, baba yetu Yesu tu mwenyewe, mkulima wetu Yesu. Yeye mwenyewe tu hakuwa na umbo wala hakuwa na uzuri hata tumtamani. Wewe unataka tukuvutie? Kwani tunafanya biashara ya ngono sisi? Tuvutie, tuko danguloni sisi hapo mpaka tuanze kuvaa vimini eti sijui tukuvutie ili tuwe na mvuto, sawa? Kwa hiyo hata sisi kama hatukuvutii basi jua tunaelekea kwenye ile picha. Lakini hata watu wako kwani wanatuvutia jamani? Na hivyo vimini wanamvutia nani? Lete mtu, lete watu, sio mtu mmoja hatatosha kwa Modesta mmoja. Lete hata kanisa lako lote lote, au wambarikiwa wapumbavu hawa, Mbarikiwa anatuvalisha manguo marefu marefu, mara mavilemba. Sorry, sijavaa kilemba kwa muda huu, sijavaa kilemba. Tuvalisha mavilemba vilemba, magwanda marefu. Sasa walete watu wako waliovaa vimini, waliovaa visuruali, waliovaa nguo ya gharama yoyote, walete mbele yangu. Mimi nitakuja, na ukitaka nitakuja na hii ambayo nimeshutia, ukitaka, au hiyo nyekundu unayoisema, mimi nitakuwa na hiyo nyekundu. Wewe walete watu wako waliovaa vyovyote, waliovaa mawigi, waliovaa hereni za dhahabu, waliovaa cheni, waliovaa mabangili ya dhahabu, walete mbele yangu, alafu waje watambe mbele yangu. Maybe na mimi nijione nimepotea sasa, hii injili ya Mbarikiwa imenipoteza. Hebu walete wanishawishi, hebu walete watu wako. Lakini hata sisi watu wa Mbarikiwa, wanavyotuona sisi watu wa Mbarikiwa, sisi tunataka kusikiliza wewe. Wewe unataka simama mbele yetu wewe. Wewe unaweza kutuhubiria sisi. Utahubiri nini? Mimi natakiwa nikuongoze wewe sala ya toba. Mimi natakiwa nihubiri injili na wewe unisikilize. Mimi natakiwa nihubiri injili. Mimi kikosi kazi huyu mmoja natakiwa nije hapo kanisani kwako nihubiri injili na wewe ukiwa umekaa kwenye kiti unanisikiliza. Nihubiri injili na wote mgeuze mioyo yenu, niwaongoze sala ya toba kanisa zima. Nyie huwezi ukasimama mbele ya kikosi kazi yoyote, hata uelevu yoyote ya ufahamu, huwezi ukasimama mbele ya kikosi kazi kweli kweli ukamhubiria injili na akakuelewa. Mnahubiri nini? Uje utuhubiri sisi injili za kutoa toa toa ubarikiwe.
Mbarikiwa ni mpumbavu. Na ni mpumbavu kimwili hata kibiblia. Mitume na manabii wananisikiliza.
Na nikiwaambia wamchalukie hata hapo Mbeya atakimbia.
Atakimbia.
Hadi hata Mbeya hapo atakimbia.
Na utakuwa umefanya kazi kubwa sana kumkimbiza Mbarikiwa Mbeya na kikosi kazi. Unamzungumzia Mbarikiwa huyu ambaye amekimbiza manabii Mbeya. Kuna nabii gani ambaye anavuma Mbeya? Nasema manabii wote ni chawa wako wanakusikiliza eh? Basi waambie wainue tu sauti twao tu. Waambie, hebu waambie wainue sauti. Unajua sisi tukujua bwana kama Mbeya kuna manabii. Mbeya Mbarikiwa ameikunja, hakuna nabii anayebweka huko. Hebu fungulia tu mbwa wote ulitotufungia sijui kwenye mabanda gani. Hebu fungulia wote tu mbwa tunataka tubweke. Tumbwekee Mbarikiwa. Hebu tufungulie. Tutuone. Utotumbwa unatutaka tuje tubweke mpaka Mbarikiwa na kikosi kazi akimbie Mbeya. Fungulia mbwa baba mdogo. Tunasubiri. Tunasubiri hao malaika wa kunyonga, malaika wanyongaji tunawasubiri. Tunawasubiri kwa hamu sana. Na ukifanikisha, yani kumfukuzisha Mbarikiwa Mbeya, mamlaka za kuzimu na za duniani zitakupataje? Utapongezwa. Maana wanakimbiaga wenyewe aise. Wanakimbia Mbeya, manabii, mitume, amna mpaka leo hatujuagi sijui kuna mtume nani. Ushawahi kusikia nabii gani au mtume gani ambaye anavuma huku Mbeya? Karibu kwenye kambi ya kikosi kazi Mbeya bwana. Karibu sana, karibu. Fungulia hizo mbwa ambazo ulikuwa umezifungia baada ya Mbarikiwa kupiga tu mbwa tote. Sasa nadhani wako na wewe mbwa kadhaa ambao umejisazia, hebu fungulia. Tunasubiria.
Wapumbavu kabisa wale. Na hawana muda mrefu nakwambia. Wewe si mnaniuliza nani amekupa unabii? Kwa neno ninayokuambia ndio utaniamini mimi ni nabii. Hawana muda mrefu wale.
Wataondoka kwenye kanisa.
Watatawanyika, watatawanyika, tawanyika wote, hawatajua wameishaisha vipi. Nimeshakwambia nawatumia kitu kizito.
Unatumia kitu gani?
Nawatumia kitu kizito, ni cha rohoni hicho hatuwezi tukakisema hapa. Ila wakae kisaikolojia, nawatumia nondo nzito. Lakini mbaya zaidi huyu Mbarikiwa anapotosha kile ambacho Askofu Maboya amekizungumza.
Unahisi kuna kitu gani ambacho Mbarikiwa amekosea zaidi kwenye ile speech ya Askofu Maboya?
Wewe unakuta mtu mzima ana mke na watoto watatu na ndevu analivyo, anauza uduvi, ataishi mjini hapo? Mtu mzima na kitambi ana watoto sita anauza ubuyu. Wewe unaleta masiara, utakuwa mwanga wewe, utakuwa mwanga wewe. Mtu ana watoto sita anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Anauza ubuyu na uduvi, huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii.
Kuuza ubuyu na uduvi, ukiwa unauza ubuyu na uduvi ama kufanya biashara ya hali za chini, hustahili kuishi katika nchi hii. Mnaopata nafasi wakati wote kusimama mbele ya watawala, wakiwapa nafasi ya kuongea, hivi kwa nini hamtumii nafasi hiyo kutetea watu wanaolia, watu wanyonge? Kwa nini hamtumii nafasi hiyo? Kwa nini hamna huruma?
Alafu huyu dogo nimwambie tu kitu kimoja, huyu Mbarikiwa. Naweza nikamtumia kitu kizito.
Kumtumia kitu kizito.
Tamtumia kitu kizito, tamtumia malaika yule aliyenyonga maaskari wa Sankeribu 100,000. Takomandi viumbe wa rohoni waje wakushughulikia hapo Mbeya.
Okay.
Yaani yeye jamaa akome kabisa kuwatukana watumishi wa Mungu.
Ilitakiwa afanye nini ili labda kuliweka sawa ili kwa ile speech ya Askofu Maboya?
Kwa sababu ya kumuona mzee Maboya alikuwa yuko pale, amekaa na waziri mkuu, mkuu wa mkoa na watumishi kama kina Mwamposa wako pembeni yake. Ile picha imewaudhi wengi.
Mimi ni mmoja kati ya wapumbavu waliozaliwa na injili ya kipumbavu ambayo anakuwa anaihubiri Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi hapa Modesta, pumbavu. Bwana Nabii, kitu ambacho nakushauri ni ambacho natakiwa ukifanye. Toa watu wako watano, alafu walete mbele yangu mimi. Nasimama mimi Modesta, sio watano. Simamisha kanisa lako lote. Tafuta mtu huyu mmoja ambaye anafanana na mimi Modesta.
Iwe ni kwa ufahamu, iwe ni kwa uelewa. Umesema una watu mnamiliki watu wana hela nyingi. Mlete huyo mmoja mwenye hela nyingi na fedha zake nyingi, awe vyovyote vile alivyo, mlete mbele yangu mimi Modesta, mlete mbele yangu mimi mpumbavu, mbele ya magwanda haya ya kipumbavu, mbele ya magwanda haya marefu haya, magauni marefu haya, mbele ya magauni haya marefu, naomba mlete huyo mtu aje asimame mbele yangu, aje aonyeshe jeuri na aje aonyeshe uzuri wa injili yenu, injili yako ambayo unakuwa unaihubiri. Wewe una pesa nyingi na una watoto wenye fedha nyingi. Sasa watu wakikutazama wewe na Mbarikiwa, ni nani anaonekana na fedha nyingi jamani? Mbarikiwa hana pesa ni kweli, na hana watoto wenye hela, ana maskini kama sisi wapumbavu ambao tunavaa magauni marefu na mavilemba. Lakini ukimwangalia Mbarikiwa na wewe, nani anaonekana jamani kweli hapa huyu ana hela? Sasa hiyo kazi ya hela ni ipi? Yani kama wewe mwenye hela ndio uko hivyo. Haya, wewe una hela, mimi mtoto wa Mbarikiwa maskini mpumbavu mimi. Sina hela. Sina hela nyingi, yani sina hela, haya sina hela. Ni wale wauza ubuyu na uduvi, ndio sisi wauza ubuyu na tunauza uduvi, yani wauza karanga ndio sisi hapa. Haya, wewe na mimi jamani, nani anaonekana basi ana hela? Sasa hiyo kazi ya hela ni nini? Kama imeshindwa hata kukufanya tu na wili, kazi ya hiyo hela ni ipi? Na hawa ndo watu wako. Yaani hawa ndo watu wako ambao ndio nataka walinganishe na watu wa Mbarikiwa. Jamani, watu wa Mbarikiwa, mimi mmoja tu. Mimi nilete hapo kanisa kwako, kanisani kwako hapo. Nilete hapo kanisani kwako. Hata kama unahubiri mbele, mimi nikiwa nimekaa nyuma, watu wako watageuka kuniangalia mimi. Mimi nitakuwa injili. Wewe utakuwa unapiga maneno, mimi niko nyuma. Kama ulivyosema kwamba utatufukuza, na ni kweli utatufukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hakuna kitakachoendelea hapo kanisani kwako. Hamna, huwezi hata kumkaribisha Mbarikiwa kwa sababu unajua tu wote waliopo hapo kanisani kwako watatawanyika. Endelea kutusubiria, tutatawanyika. Umetupa insurance ya muda gani? Tutatawanyika baada ya muda gani? Ndio tutakuwa tumeshaisha wote kabisa. Mlimfunga Mbarikiwa, alikuwa gerezani, tumeenda na makesi kesi, Mbarikiwa kaenda jela, bado tupo tu. Memweka, memwangaisha mahakamani, sijui wapi na wapi, fungua makesi. Biblia, Mbarikiwa ametukana Biblia, Mbarikiwa amekashifu Biblia, mmefungua makesi, ameshtakiwa na wachungaji, makesi kibao. Tupo. Sasa hivi mnaenda kutuletea nini? Ndani ya hiyo siku 4 mnaenda kuleta kipi? Mpaka tutawanyike vipi? Mnaenda kumuua Mbarikiwa ili tutawanyike sasa, kwamba Mbarikiwa hayupo sasa ndio tutatawanyika. Kwamba tunatawanyika kwa sababu Mbarikiwa yupo. Mnaenda kumuua Mbarikiwa, mnaenda kumuua mke wa Mbarikiwa, au mnaenda kufanya tukio gani? Mnaenda kuzishawishi mamlaka zimfanye nini Mbarikiwa mpaka tutawanyike? Zifanye nini? Sikiliza, Mbarikiwa angekuwa tapeli kama nyie, asingeweza kusurvive mpaka leo hii. Mbarikiwa angekuwa na skendo kama nyie, asingeweza kutoboa mpaka leo hii. Wazee wa michongo, wazee wa madili ambao mnaogopa hata kukemea uovu kwa sababu mnajua mtachomolewa flash. Mnaenda kufanya nini ndani ya hizo siku 4? Mbarikiwa, tunawasubiri, tunazisubiri, na baada ya hizo siku 4 tutawajia tena. Wapumbavu sisi. Basi walete watu wako wenye vimini, walete. Usilete mmoja, usilete watano, kanisa lako lote. Niite, nipigie simu, piga zile simu za huduma zile ambazo zinakuwa zinapita kwenye screen ya Mbarikiwa chini. Piga simu kwamba tunamhitaji huyo dada jeuri aje kwenye kanisa letu, yani asimame huyo dada huyo jeuri ambaye ameongea hivi, aje asimame kwenye kanisa letu, nimsimamishe na baadhi ya watu. Piga simu nije nisimame na hao watu wako. Mpaka leo hii. Mbarikiwa angekuwa na skendo kama nyie, asingeweza kutoboa mpaka leo hii. Wazee wa michongo, wazee wa madili ambao mnaogopa hata kukemea uovu kwa sababu mnajua mtachomolewa flash. Mnaenda kufanya nini ndani ya hizo siku 4? Mbarikiwa, tunawasubiri, tunazisubiri, na baada ya hizo siku 4 tutawajia tena. Wapumbavu sisi.
Wajia tena.
Ya kusema kwamba mtu na watoto sita unauza ubuyu na uduvi.
Sio unauza ubuyu na uduvi, hapo umemuongeza huyo mtu. Ana watoto sita anauza uduvi au ubuyu. Ubuyu ule wa kupima wa shilingi 100 100. Alafu unauza kwenye kandoo na una watoto sita. Faida shilingi 5,000.
Lakini si biashara pia.
Ni biashara ndio, lakini pale alikuwa anawakomboa watu waongeze viwango, fikiri makubwa. Umeelewa? Wewe unauza uduvi nini, watoto wako ndio unalizika tu bwana, elimu ni elimu, asome shule ya Kayumba. Kuna wenzako wanachimba madini huko, wanafanya biashara kubwa, wanaenda Uturuki. Pata hasira kama wao. Sasa Mbarikiwa ni failure, and I promise you, huyu mtaingia kwenye maombi siku 4 tu,
Siku 4.
Mtamtumia kitu kizito hata amini.
Mbarikiwa.
Sasa yani mimi namuonya hapa kama nabii.